Wanaenda viral, wanakuwa siku hadi siku. Naona pia hata game ya comedian kidogo imeanza kuchangamka. By the way, faster faster tuweze kuwatambua. Wewe Mnyabi tavunja simu. By the way, tuanze kuwatambua tu faster faster. Unaitwa nani, mzazi unaitwa nani, na hii game mlianza vipi kihistoria kila mmoja?
Sasa hapo unaanza kuhoji yale maswali ya unaitaga majina halisi, si ndio?
Mhm.
Yeah.
Mm.
Mimi naitwa Oka Martin, lakini lile ambalo liko kwenye NIDA naitwa Oscar Martin.
Mm.
Na la kazi
Okay.
La kazi si ndio Oka Martin?
Oka Martin.
Yes.
Ah, ukatoa S ukaweka K.
La kule kwenye comedian
Oka Martin.
hilo hilo unatumia.
Hilo hilo.
Na wewe mzazi?
Hilo hilo vipi? Oka na Oscar sio hilo hilo. It's different.
Yeah. Na wewe mzazi na ndevu zako kama beberu.
Eh, mzazi. Mzazi mimi naitwa baba wawili.
Baba wewe.
Oh, naitwa Edward Edgar Michael. Ya huko kwenye jina la Instagram ndo official Kapoza.
Mm.
Kiufupi mlianzaje kuingia kwenye game ya comedy kila mtu mmoja?
Okay.
Kifupi kwanza, ile game la comedy ni pale ambapo baada ya kuwa unajitafuta na ukahisi sasa ni muda sahihi wa kuanza kutafuta pesa upande mwingine,
Mm.
Yeah.
na kuona ajira sasa zimeanza kuwa ngumu, kwa comedy ukaona hii ni kitu kingine.
Okay.
Ila rasmi kwanza hiki kitu kilikuwa ni 2015.
Okay.
Pale ndo tulipoanza rasmi game, lakini kwenda sasa viral kama mnavyoongelea viral.
Mm.
Viral ilikuja ni 2017, 18, 19, 2020.
Okay.
Yes, ila umekuwa mwaka mkubwa zaidi 2020.
Mm.
2020.
2020.
2020.
Kidogo nyota imewaka. Kwa hiyo huyu mganga wa 2020 amekuwa
2020.
Mm, kiboko.
mzuri kidogo.
Hivi kwa nini mtu aki nani tu vizuri wanasema ni mganga?
Wewe baba wawili. Sasa nyinyi hamjapita nyinyi.
Sasa tuwajua watu sasa.
Hamsijitunguli nyie?
Una chale hata moja eh?
Mimi Mungu tuna mamangu.
Ah, wewe. Unajua unaongea na Sharifu hapa?
Ah.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako
Oya, mimi Mungu tuna mamangu.
Hata hao watu wanamwomba Mungu, miti si ya Mungu.
litukuzwe.
Wewe story yako baba wawili ilikuwaje?
Ilikuwa hivi.
Ah, twende twende.
Tofautiani sana na Oka sababu tulipokutana yani tumeanza pamoja miaka 5 iliyopita.
Okay. Okay.
Miaka 5 6, huyu alianza kabla yangu. Ndo akaja akanivuta mwanae. Tunafanya summary, si ndio? Akanivuta mwanae. Tulikutania studio.
Ah, okay.
Huyu jamaa alikuwa anachana, mimi nilikuwa nachana, japo wote hamna hata mtu aliwahi kusikia nyimbo hizi.
Nyimbo ya mwenzie ya.
Hiyo way back. Na yule bwana ndo kwa producer wetu tokea miaka hiyo mpaka leo.
Ah,
Oh.
Na yule ndo aliyotukutanisha mimi na Oka.
mpaka leo.
Mimi nilikuwa simjui Oka.
Mm.
Yeye anijui. Huyu jamaa ndo alikuwa anamjua Oka ananijua na mimi. Tulikuwa tunaenda tu studio.
Okay. Okay.
Kwamba nikifika studio Oka hayupo.
Kila mtu na mbishe zake. Mm.
Hatujawahi kukutana hata siku moja studio.
Mm.
Mimi nikifika
Okay. Mm. Oka hayupo.
By the way, game ya comedy mnaionaje sasa hivi?
tamu sana.
Si unaona mpaka Wanyabi tumekuja hapa kaka.
Mkiachana na Wanyabi, wana wengine wanaopiga mbishi za comedy, mnazungumziaje game kwa ufupi? Watu wanakaza au wanazingua?
Kila mtu anafanya kwa uwezo wake.
Yeah.
Kwa uwezo wetu tunaonekana ni mkubwa kuliko labda wao. Lakini hatuwezi kusema hivyo, ila sisi tunaendelea kupambana, bado hatujafika ambapo. Lakini in short tu game la comedy lina ugumu wake kwa sababu unahitaji ku maintain, usipotee. Yaani usome pale pale.
By the way, unafanyaga na stand up comedy eh?
No, no, no. Sifanyagi.
Zile za kama sijui cheka cheka nini zile. Ah, zile ufanyi.
Bye.
Zile ni, unajua ule ni uwanda mwingine unasemaga.
Ah. Okay.
Mm.
Yaani kunitoa mimi kunipeleka kule ni naweza nikafanya, lakini sitafanya kwa ule ubora ambao anafanya yule kila siku, kwa sababu kila siku ana jukwaa lake.
Mm.
Ni kazi yake, yes.
Ana jukwaa lake. Yeah.
Ila sisi siku ni ile stand by and action.
Action. Cut.
Kaa tumezingua bana, umezingua tuna. Yes. Kwa sasa wale kule babu kule bana.
Naye sana. No cut, wako live.
Bana hatari sana kule.
Kuna game ya comedy kuna changamoto nyingi. Kuna watu kama kina Dulivani, kina Raymond. Dulivani hapa katikati alipata matatizo.
Mm.
Pengine sijui kwa sababu ya kuigiza sana kama mwanamke, mpaka ikapelekea watu wakamuhisi vibaya and all stuff.
Mhm. Ruma zikawa ya
Umeelewa vizuri?
yeah.
Kwa upande wenu mnalizungumziaje ile comedy, watu kila anayetoka kuigiza kama mwanamke, kuigiza kama mdada sana?
Namwachia msemaji wa kitengo.
No, si ndio vile vile kila mtu anafanya kwa upande wake.
Yeah.
Yeye ameona akifanya vile ana mashabiki wake, acha afanye.
Mm.
Sababu sio yeye wa kwanza kufanya kama mwanamke, unajua.
Mm.
Waishaanza tokea mwanzo. Na kila yani Tanzania bwana raha sana. Ukifanya kitu chochote huwezi kukosa. Yani ukifanya sanaa ina uwanda mkubwa. Ndani ya sanaa ukafanya chochote huwezi kukosa shabiki zako. Hata kama watano lakini ndo wako.
Kwa jamaa, yani siwezi kusema sijui mwache afanye ndio sehemu yake.
Okay, toka mmeanza kufanya kazi kwa pamoja, of course, hamjawahi kufanya clip moja labda ikawaletea noma hapo kati?
Na hii ya nini wakawaka zile, si ndio?
Noma.
Yaani labda mmetoa clip alafu then ikazingua.
Ikazingua yani inaweza hata mkaifuta.
Ikazinguaje?
Mkaifuta ama comment zikawa zingine kabisa.
Ah, hapana. Zote ambazo tulikuwa tunafanya ni kwa sababu tushalenga maudhui, tunapelekea watu fulani. Kwa kama wewe nilikuwa nimeilenga hii nikapelekea watu wa chuo ambayo unafanya kazi ya kuajiriwa, utaona tu kwa favor, lakini kwangu mimi nakuwa nimetarget watu fulani. Kwa hivyo yani, kwa kwangu mimi haijai ku affect kitu. Umeona hapo? Am I perfect on that?
Yeah, of course.
Ah, yeah.
Mlikutana studio, mlikuwa mnaimba of course.
Yes.
Sasa nini kiliwasukuma mpaka mkaamua kufanya comedy? Mkaacha kuzama studio kwa mshikaji wenu kutengeneza ngoma nini? Vitu kama hizo.
Maisha babu, hiyo maisha babu.
Nakuachia wewe. Hilo lako.
Maisha. Kwa sababu bwana muziki uko vipi? Producer akutengenezee. Akishakutengenezea producer uje ushoot kideo watu waone mtaani. Bado uanze kuhangaika na mabang with Pro DJs 24. Unaelewa?
Yeah, of course.
Utoke hapo uende, yani hivyo ni mlolongo mrefu, lakini I'm telling you, ukichukua tu smartphone yako ukaitega hapo mbele, ni unashuti inaenda mjini muda huo huo. Umeona tofauti?
Okay.
Basi.
Kikubwa wana content tu. So na shoot tu.
Basi.
Yeah.
So nani alikuinspire kuingia kwenye comedy?
Mimi is my man King Bachi.
Kibongo bongo.
Kibongo.
Kibongo bongo kiukweli nachukuaga watu kama changamoto. Namwekaga Mpoki na Joti, hawa wananiaminisha kwamba ugali upo. Ila siwateki kama ni inspiration yangu kwenye kufanya comedy.
Unaangalia walivyotoka from zero to hero.
Yes, yes, yes.
Kuna okay.
Wewe mzee,
Of course kuna wakati mlikuwa mna clip zenu zile za kiziwi, viziwi. Mnaitikia. Nakumbuka kuna dem mmoja anafanya hiyo kitu anaitwa Black
Black Panther.
Panther, eh? Yeah.
So kwanza bwana.
Black Panther hiyo ni movie sasa.
yaani huyo anakupeleka wewe akufelishe.
Anipeleke kwa Black Panther. No, anaitwa Black Panther, something like that. That girl anafanya hizo issue za kiziwi. Unasema na nyie mkaja na hiyo kitu.
Unasema, yeah, kwa semi unasema.
Haikuwaletea shida maybe wakati mnaingia na hiyo mitikasi yake labda.
Hata sijaongea hivyo bwana.
Haikuwaletea shida labda maneno maneno.
Ilileta shida somehow, lakini unajua kishakuwa viziwi hawa, wewe ni mmoja tayari sio shida.
Wawili.
Umeelewa? Alafu alichokuwa anafanyia ni content kingine. Alafu pia hizi idea za viziwi zipo. Kwa hamiliki kitu ambacho ni tatizo kwa mtu mwingine.
Okay.
Unaelewa eh? Kwa viziwi ingebidi waanze kusema hii idea yetu basi msifanye.
Msituige.
Msituige viziwi na sisi wangeandamana, yes.
Wangeandamana.
Kitu kama hicho.
Baba, the way mnafanya comedy mpaka kwa Kiingereza.
Yeah, man.
Mnakuwa mnaandikiwa script au mnazungumza Kiingereza?
Nah, man, we good. We can talk right now. Me and you and stuff right here, man.
My God.
Eti mzazi.
Asi, mbona
Mbona unacheka?
Bro, hatujawahi kuandikiwa script. Na hatujawahi tokea tunaanza from the scratch. Hatujawahi
Tell them.
Okay.
kuandikiwa script.
Okay. Right now nikisema Wanyabi nipe tatu bora mkijitoa nyewe ya comedian ambao mnaona wanafanya vizuri. Tukimtoa Mpoki na Joti ambao wame inspiration kimaisha, mnaweza mkanipa list gani kibongo bongo?
Start from you and then me. Au nianze?
Wanaofanya vizuri.
Tatu bora yako.
Tatu bora yako.
Tatu.
Kibongo bongo. Au wakati nafikiria wacha nikupea kwangu. Ya kwanza kuna bwana mmoja anaitwa Ringo.
Ringo ya
Yes.
Ringo.
Kuna Tini White.
Tin White ya
White, yeah.
Yes, ila namba 3 niweke watu wawili. Kuna mtu mmoja anaitwa anayefanyaga na Tin White, nani yule jamaa? Nilikwambia.
Nani? Kipupwe.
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 Kipupwe and Jaymond.
Okay.
Yes.
Mzazi.
Tatu bora yangu mimi Jaymond. Bwana, hiyo sio kama usinipangie sasa kwamba imeanza hivi inaweza kawa iko pale.
Yeah. Jemondi ndio yule mwenye pua.
Ndio yule
Kwani wewe una pua?
Pua kubwa.
kama kakake na kakake na Lotimi.
Wewe una pua?
Ah, yule.
Yeah. Otimi wa Vanessa.
Yule akikufanyia hicho kidole
Okay.
Akili zote una, zote zaondoka.
kinaweza kikaondoka. Jaymondi, Tin White na Kipupwe.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Mna plan ya kuja na comedy series zenu?
Kaka unaishi. Unaishi sana kwenye vichwa vyetu. Unaishi sana.
Yes.
Like Uber, sijui Kapuni,
Yeah.
Kitimtimu sijui zile.
Ndio.
sijui nini. Sasa nyinyi mje na comedy series ambayo itakuwa ni ya Wanyabi, lakini inside kuna Tin White anakuja anaingizwa pale anapewa sini.
Okay.
Kuna sini nyingine anakuja anatokea huyu, kuna sini nyingine, yani sio nyie tu, lakini inakuwa ni mwendelezo mle ndani, comedian hata 10 15 hivi, lakini Wanyabi ndio mmebeba title.
Mradi vituko ya.
Of course man. Yaani hiyo iko na ni mipango ambayo ipo pia. Kwa sababu lazima upige step kutoka sehemu moja au nyingine. Nitajisikia vibaya sana nije nifariki siku moja, alafu niwe sina kazi ambayo kubwa nishai kuifanya tu, ikawa tu jamaa alikuwa ni social media tu.
Sure, hujaacha alama.
Nataka iwe ni alifanyaga TV shows mbalimbali, channel fulani fulani, though tumefanya TV show sawa for 3 months.
Ilikuwa ni Star Africa eh?
No, ilikuwa ni Wasafi.
What's up?
Ya Wasafi, ya.
Yes, tumefanya pale na tumeendelea ukitoa nani YouTube, lakini pia we needed to back and kufanya show nyingine, series fulani.
Wasafi mlifanya na wale jambo vijambo, mlifanya kama Wanyabi?
No, kama sisi hapa Oka Martin and Kapoza.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa plan hiyo kumbe ipo.
Yeah, ipo man.
Things on process, bro.
Lakini toka mlivyoingia huku ugali mnauonaje kidogo?
Ugali tuseme, unajua sanaa ina mambo ya ajabu. Umeona? Naomba unijibu kwenye swala hili la ugali alafu tutachangia mada. Sanaa ina mambo hivi, unapata hela lakini ili ije kulipa hela lazima uinvest hela.
Yeah, sure.
Kwa hiyo inakuwa hauna hela. Si umenimanya?
I got you bro.
Oh yeah.
Simple and clear.
Wewe ulikuwa unataka kuongezea nini mzazi?
Kuhusu ugali? Ugali upo. Unajua iko hivi. Sio kama mwanzo na tujapata hela, ila tumebadilisha matatizo kuwa majukumu.
Mm.
Okay.
Yeah, sure.
Watoto wazuri huko vipi? Kuna watoto wanapenda kuchekeshwa tu.
Si ndio tunachekesha Instagram?
Hallelujah.
DM huko nini? DM.
Kaka sanaa inakupa wanawake kabla hajakupa hela.
Okay.
Ah.
Lazima ujue.
Au sio?
So toka umeweza kupitisha clip zako kwenye Facebook, kwenye Instagram, haujawahi kupata girlfriend labda kupitia hiyo mitandao ukawa naye na mlidumu kwa muda gani?
Ah.
Nachoshukuru Mungu ni kwamba nina hofu ya Mungu sana.
Mm.
Ukisoma hata Mwanzo 1 ile pale inazungumzia juu ya
Mm.
Ah.
Mungu kuumba dunia
Mhm.
Okay.
mpaka kufikia Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka 31. Naomba usikize hivi. Alafu ukienda Mwanzo 2 ni mstari wa kwanza mpaka
Mhm.
Na 9 eh?
25. 25 haijafika bana huko.
Ule unaosema ili ule lazima
Uliwe.
Alafu pia na Mungu alipokuwa mzuri kwenye Mwanzo 2 mwishoni huku chini kuna mstari mmoja aliongea akasema hivi, na huyu ndio mifupa kati ya mifupa.
Mingine.
Umeelewa eh?
Oh, ndo.
Ataitwa mwanamume. Hivyo wapo tu kwa ajili yetu, lakini ni mmoja tu ambaye inapaswa tuwe naye, sio wengi.
Okay. By the way, hebu tuonesheni kitu. Kamera ndo hii. Wanyabi.
Chicha.
Sio kitu iko, acheni ukilaza nyie.
Tunaelewa bwana.
Acheni hivyo bwana nyie.
Mbona kama anatuingilia sana huyu?
Na waingilia?
We.
Astaghfirullah alazim.
Wasituingilie bwana.
Astaghfirullah alazim.
Wana
Astaghfirullah alazim.
Kamshtaki.
utamshtaki nakwambia Mnyabi.
Bwana Wanyabi, tuonesheni kitu katika moja kati ya vitu ambavyo mnafanyaga bwana. Action.
Mwanangu Mnyabi, nimepata session.
Unasema?
Sasa mimi
Achana mimi bwana.
niache bwana. Nimekuja hapa nasema 20 20 20 24 DJ.
24/7.
Asema kuja hapa kukutana na jamaa kwanza unaitwa nani? Sikujui. Simjui mimi hapa. Asema kukutana naye tu watu wenyewe tu tuwachekeshe watu.
Ufanyaje?
Tuwachekeshe watu eti.
Nduni.
Kuchekesha watu hujui. Wewe unaacha kuwa kama boya, mtu zima hapa lina akili mpaka leo.
Ha. Kwa hiyo unadhani hizi nguo umevalishwa na babu yako? Kasi na akili, hizi nguo umevaa mwenyewe.
Hivi unajua umevaa kitu moja kinaitwa headphone.
Nduni.
Hiyo ulovaa hapo. Unajua nani amegundua?
Isaac Newton.
Mnyabi una akili wewe, umejuaje?
Ni kweli mbatia.
Isaac
Isaac.
nani? Isaac.
Achana na mimi bwana.
Zingua bwana. Yes, kind of like that.
Bwana Isaac Newton ndo kagundua hiyo. Hapo mwisho wa siku anamwambia huna akili. Kumbe nimepatia.
Eh, watia mimi.
Kwa kumbe akili hawana wote.
Ah,
Yeah, yes. Hatujui.
Umeelewa vizuri.
Yes.
By the way, Instagram situation mnapatikana vipi kwenye social network mmoja mmoja kama kundi?
hatari.
Oka underscore Martin official Kapoza
Official Kapoza.
Kaponza.
Mm.
IMKTP.
Chochote cha kushare na Watanzania wanaowasikiliza Tanzania nzima, mashabiki wenu wapya kabisa wa Wanyabi.
Tuheshimiane bana. Wapya.
Mna washabiki wapya.
Siko mpya.
Kwenye upande wa burudani, maana this time
Wapi?
Of course you are new kids on comedian game.
naona mmejiingiza kwenye muziki.
Though mmeanza huko miaka 5 nyuma, lakini yeah, na watu mnakuwa nao.
We still going, yes. Ni kitu kaka.
And kitu kingine mmeamua kujiingiza rasmi kwenye muziki. So kuna watu walikuwa hawajui kama mnaimba.
Yeah, we do.
Ale ale moja.
Walikuwa wapi?
Mtu kashinzia.
Usiku.
Usiku. Hivi ngoma imepigwa kwanza?
Ndio tunaitambulisha, tunamalizana hapa.
Usiku.
Yaani kwamba mnawaga Tanzania, tunaachia ngoma yenu.
Kikubwa tunasema asante sana kwa wewe ambaye unatusikiliza kwa mara ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Wacha nikujuze kwamba hawa jamaa wanaosikia sahihi ni wale jamaa ambao ulikuwa unaonaga bila kuwajua.
Yeah.
Hawa ndio wale mzee mwenzangu, hawa ndio wale viziwi wawili, hawa ndio wale baba na mwana, hawa ndio wale ambao wanaitwa Wanyabi, ila wameamua kufanya kundi la Wanyabi kwa more in business way.
Baba na mwana.
Yeah.
Inamaanisha tunafanya mziki pia, in more stuff pia tunafanya comedy.
Nasemaje? Aye.
Inakuwaje?
Unasema?
Aga. Bwana, tunasikiliza joint mpya Wanyabi. By the way tulikuwa nao hapa. Kama umemiss interview nadhani hujamiss pia kwa sababu unasikiliza. Joint inaitwa
Pie.
Pie.
Yeah.
Itakuwa ya kuchekesha. Tuisikilize jamaa, tumemalizana nao.